Bismillahi rahmani rahim. Anasema qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, akasema e Bwana wangu nisamehe mimi, wa hab li mulkan, na unipe mimi ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ambao hautakikani kwa yoyote baada yangu tena. Innaka antal wahhab, hata Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa, ni mwenye kupa. Maneno haya au dua hii ameiomba Nabiullahi Suleiman alayhi salam, sawa eh? Basi alipoomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu anasema fasakharna lahu riha tajri biamrihi ruhaa, sawa eh? Tukamlainishia yeye upepo, tajri biamrihi, unakwenda kwa amri yake, hali ya kufuatana, manake haitu aswaba, popote anapotaka kwenda, sawa, popote anapotaka kufika. Fasakharna lahu riha, basi tukamdhairishia yeye upepo, tajiri biamrihi, unakwenda kwa amri yake, sawa eh? Ruhaa haithu aswaba, yani unakwenda kwa kufuatana popote anapotaka yeye, anauamrisha upepo tu. Kwa hiyo gari ambayo alikuwa anasafiria Nabiullahi Suleiman alayhi salam, sawa, basi ambayo alikuwa anapanda ilikuwa ni upepo, ndio kipando chake. Jamani, tuelewana eh? Ndio ndege hiyo Nabiullahi Suleiman. Washayatina kulla bannain wa ghawas, na tukafanya mashetani kwamba ni wenye kumtii, sawa eh? Tukamdhalilisha mashetani kula bannain wa ghawasi, yani kila aliye mjenzi wa ghawasi na mwenye kupiga mbizi, mwenye kuogelea, sawa eh? Washayatina, na tukamdhalilisha mashetani yamtumikie, kula bannain wa ghawasi, sawa mashetani wote ambao kwamba ni wajenzi wa ghawasi na waogeleaji, sawa. Wa akharina muqarranina fil asfadi, sawa, na wengine ambao wamefungwa katika minyororo. Wa akharina muqarranina, na wengine ni wenye kufungwa fil asfadi, katika minyororo. Wa akharina, na hao mashetani wengine muqarranin, wenye kufungwa fil asfadi, katika minyororo. Hadha atauna famnun au amsiki bighairi hisab, hiki ndicho kipawa chetu, basi toa au amsiki au zuia, bighairi hisab, pasina hesabu. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, na hakika yeye kwetu sisi ana cheo kikubwa sana cha kukaribishwa kwetu. Sawa, na mahali pazuri sana pa kurejea, wa husna maabin, na marejeo mazuri mno, wa husna maab, na marejeo. Wa inna lahu indana la zulfa, hakika ana yeye indana, mbele zetu, yani ana cheo cha kusogezwa karibu na sisi, wa husna maab, na marejeo mazuri. Nabiullahi Suleimani amepewa Amekhiarishwa kati ya vitu vitatu. Khuyira Sulaimanu, amekhiarishwa Suleiman baina almulki walmali walilmi, kati ya ufalme na mali na ilmu, achague kimoja. Nabiullahi Suleiman alayhi salam ameamua na Mungu, chagua kimoja kati ya vitu vitatu, kati ya mali halafu ufalme, uraisi maana, halafu ilmu. Achagua nini? Fakhtara Sulaimanu ilma, akachagua Nabiullahi Suleimani ilmu. Alipochagua ilmu, basi Mwenyezi Mungu akampa vitu vyote. Faata Allahu almulka walmala walilma, akampa Mwenyezi Mungu vyote. Kwa hii inaonyesha kwamba anaye soma ilmu basi atapata vitu vyote vitatu. Sawa. Ukisoma ilmu vizuri ukaipata hiyo ilmu, na ufalme utakuwa nao wa kutumikiwa na watu. Sawa. Na mali pia utakuwa nayo, sawa. Kwa sababu hiyo ilmu inaelekeza uchumi pia, sawa. Elimu inaelekeza namna gani utachuma. Kwa hiyo watu wakihangaika na kutafuta maisha wakiwa vijana, wewe hangaika na kutafuta ilmu, sawa, kwa sababu ukiipata ilmu ina siri ya kufanya vitu vyote uvipate. Anasema mwanachuoni kwamba alilmu thalathatu ahrufi, ilmu ni herufi tatu. Tamko ilmu lina herufi tatu. Kwanza alainu, wathani allamu, ya pili ni lamu, wathalithu almimu, ya tatu ni mimu. Sasa ile mimu yujawizu sahibuhu ila almulki, sawa. Mwenye ilmu akaipata ilmu inampeleka huyo mwenye ilmu kwenye ufalme, sawa. Walamu yujawizu sahibuhu ila lutfi, ile lamu inampeleka mwenye kuwa nayo hiyo ilmu kwenye upole. Ukija kumuona mtu mwenye ilmu amekaa waruwaru, huyo hajajaa, lakini ilmu inampamba mtu anakuwa na sifa ya lutfi, sawa. Walainu yujawizu sahibuhu ila illiyin, inampeleka kwenye daraja la juu la pepo. Kwa hiyo Nabiullah Suleiman alayhi salam ameomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu, nipe ufalme ambao hujampa yote, na baada yangu simpe mtu tena mwingine ufalme kama huo. Na kweli baada yake hakukupewa mtu ufalme kama ule. Kwa ubora Nabiullahi mtume wetu wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamzidi Suleimani kwa ubora, sawa. Lakini kuna vitu basi Mwenyezi Mungu hakumpa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa amempa Nabiullahi Suleiman alayhi salam, sawa. Kutokana na dua yake aliyosema, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Bwana wangu nisamehe na unipe ufalme ambao hautakikani kwa yoyote baada yangu mimi kupewa ufalme kama huo. Na kweli wake 700 wake zake Nabiullahi Suleimani, wake peke yake, wanawake, sawa. Wakati ule hawajakatazwa Waislamu kwamba mpaka ni wanawake wangapi? Imekuja kuwekwa mpaka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwisho ni wanawake wanne.
Na yeye alipewa wanawake wale alioa wanawake 11, sawa, akafa na 9, sawa jamani. Ile ni katika hususia zake tu, sawa.